إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة ودرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته برحمتك يا أرحم الراحمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhana alladhi qassama al-awqata wal azminata bihikmatin baligha fafaddala ba'daha ala ba'd بالشهور وبالأسبوع وبالأيام وبالمدة والساعة، فجعل في كل ما تخصها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله، صلوات ربي عليك يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وصحابتك ومن اتبعك بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. وبعد، الإخوة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watukufu Waislamu, awali ya yote nikuhusieni kama ambavyo ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Mazungumzo yetu yahusu nyakati na matumizi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa neema zake na kwa mapenzi yake amezigawa nyakati katika sura za namna mbalimbali, akazifadhilisha baadhi ya nyakati kwa nyingine kwa kutumia kipimo cha miezi, kwa kutumia kipimo cha wiki, kwa kutumia kipimo cha siku, kwa kutumia kipimo cha muda, na hata kwa kutumia kipimo cha saa. Na kila kimoja akakipa jambo maalum kinachokipa kitu hicho utukufu. Nasi leo tumo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi ni miezi 12. Taarifa hizi ziko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili sio jambo la maendeleo ya kalenda, yauma khalaqa samawati wal ardh. Hii ni kwa asili ya kuumbwa mbingu na ardhi, Na kuja mabadiliko ya usiku na mchana, basi zama na masiku haya kupata miezi vimeasisiwa kutoka huko. Agizo la jumla Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Nasi tumo katika mwezi mtukufu wa Rajab, ni katika miezi mitukufu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa mujibu wa kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amezifadhilisha nyakati na zama kwa sura mbalimbali. Kama ambavyo miezi ni 12, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifadhilisha baadhi ya miezi akaipa utukufu. Fafiha ma fiha, katika mwezi wa Rajabu yako mambo ambayo yanaweza kuwa ni sehemu ya utukufu wa mwezi wa Rajab, ukiachilia mbali maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana maamuzi yake wa kukitukuza chochote kwa maamuzi yake na kwa matashi yake, lakini sisi tunaweza kuangalia yale ambayo tunaweza kuyapa makisio ya uzuri, utukufu na heshima wa siku hizo. Mwezi wa Rajab nika orodha katika miezi 12 ni mwezi wa saba. Ndani ya mwezi huu yapo mambo kadhaa ambayo tunaweza kuyataja ni mambo ya adhimu yanayofanya mwezi huu uwe na wasifu wa kipekee. Katika mwezi huu ndipo ilipopatikana safari ya Isra wal Miraj. Inawezekana inafanya mwezi huu uwe wa kipekee kwa tukio hili, kwa maana halikutokea katika kipindi kingine chochote na wala halikutokea kwa mtume yoyote isipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sio hilo tu, mwezi huu ulikuwa ni mwezi ulio na mafanikio makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kikazi. Mwezi huu ulikuwa na mafanikio makubwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kikazi. Nasema kikazi maana yake nini? Kwa sababu wakati akifanya kazi ya kulingania dini ya Mwenyezi Mungu na kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwaka wa 10 wa kazi hiyo alikwenda sehemu inayoitwa Taif. Alipata mtihani mkubwa sana kiasi cha kupigwa sana kule. Wazungumzaji wa tarikhi wanasema alipigwa mpaka akazimia. Alipozinduka akasema mukhtasari wa maneno yafuatayo: Allahumma inni ashku fi quwwati, ewe Mwenyezi Mungu ninakushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, Mwenyezi Mungu ninakushtakia uchache wa mbinu za kazi, wa hawana ala nnas, ninakushtakia Mwenyezi Mungu unyonge wangu. Na swali dogo, ila man takiluni ya Rabbi, nani nimtegemee Mola wangu? Mtume Muhammad alizungumza maneno mengi yakiwemo maneno haya niliyokutajia. Huu ulikuwa ni mwaka wa 10. Ulipofika mwaka wa 12, mwezi kama huu wa Rajab, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa safari Mtume Muhammad ya Isra wal Miraj, ambayo kwa lugha ya Qur'ani inatajwa kama safari ya kitaaluma, kwa sababu lengo lake humu ndani linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe alama na uwezo na dalili za mambo mbalimbali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu ulimpa faraja mtume wa mkasa uliyemkuta miaka miwili iliyopita, lakini mwezi huu ulikuwa ni mwaka wa mafanikio ya kikazi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika safari hii alifanyikiwa Mtume Muhammad kufanya mkutano wa hadhara mkubwa ambao hakupata kuufanya toka alipopewa utume, isipokuwa aliufanya katika mwezi huu wa Rajab, mkutano uliotoa mafanikio makubwa kabisa.
Katika mwezi huu Waislamu walipata amri kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi huu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapasishia Waislamu amri ya sala tano, amri ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaieleza kama kipimo cha kujulisha nani Muislamu na nani si Muislamu. Farqu bainana wa baina al-kufr tarku sala, tofauti kati yetu sisi Waislamu na ukafiri ni sala. Mtume Muhammad mahali pengine akasema, as-salatu imaduddin, sala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha inavyotakiwa ameisimamisha dini. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha faqad hadama dini, sio kapata dhambi kwa sababu hakusali, amevunja dini. Mwezi huu ndilo jambo hili lilipopasishwa kwa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo kubwa sana ambalo lilitumika kama kipimo cha nani Muislamu na nani si Muislamu. Lakini pia jambo hilo lilipimwa kwamba kipimo cha kuonyesha anayelitekeleza kwa usahihi inavyotakiwa, huyu ameujenga Uislamu kwa ukamilifu wake, na anayeacha jambo hili huyu ameuvunja Uislamu. Jambo hili lilipatikana katika mwezi huu wa Rajab. Kwa hivyo ni mwezi ulio na matukio makubwa, ni mwezi ulio na mafanikio makubwa ya kihistoria. Ilitazamiwa tuuenzi na kuuheshimu kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lugha ya jumla aliyosema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Ndugu zangu Waislamu, nikuombeni, upeni thamani mwezi huu. Kwanza ni katika miezi mitukufu. Agizo la Mwenyezi Mungu ni kutojidhulumu katika mwezi wa mfano wa namna hii. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata mafanikio makubwa sana ya kikazi katika mwezi huu. Fanyeni bidii ya kuutumikia Uislamu kwa kiwango kikubwa kabisa, mkitarajia mafanikio makubwa ya kikazi katika mwezi huu kama ilivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu Waislamu walipata kiunganishi muhimu kama Qur'ani inavyosema, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema juu ya sala hii, ukiachilia mbali kwamba Mtume Muhammad walinganie watu na uwaite watu katika sala, hakika sala ikisaliwa kwa ukamilifu inavyotakiwa, sala itamziwia mtu na maovu na mambo machafu. Lakini pia sala imewekwa kwa Waislamu ni jambo linalozingatia wakati maalum. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ni jambo ambalo limewekewa wakati maalum. Jambo hili lilirahisisha sana mawasiliano ya Waislamu katika kipindi kilichopita, na Mtume Muhammad alilitumia kama kielelezo cha kuwa nani yupo, nani hayupo, nani yuko salama, nani hayuko salama, kiasi kwamba ukikosekana katika sala vipindi vitatu, Mtume Muhammad alitoa amri ya wewe kutafutwa kwa imani kwamba lazima una tatizo. Itumieni sala leo kurahisisha mawasiliano baina ya Waislamu. Ndiyo jambo la kipekee lililobakia ambalo halina tuhuma za kiserikali, lakini pia hazina mashaka ya kimadhehebu. Watu wote wanatakiwa kusali. Tumieni fursa hiyo kukomaza mawasiliano ya Waislamu. Na wewe pia tumia sala kipimo chako cha kuwatambulisha Waislamu wenzio, upo au haupo. Kwa kuonekana katika sala ni kipimo cha kuonyesha upo, kutoonekana katika sala ni kipimo cha kuonyesha haupo. Lakini pia zingatieni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, sala ndiyo nguzo ya dini. Mwenye kuisimamisha sala huyu amesimamisha dini, na mwenye kuacha sala huyu amevunja dini kwa ukamilifu wake. Mwezi wa Rajabu ndiyo mwezi Yaliyoasisiwa haya. Wayaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim ونفعني وإياكم بما فيه من آيات وذكر حكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. قل الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله، صلوات ربي عليك يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وصحابتك ومن اتبعك بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. وبعد، الإخوة، يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كدhalika atatka ayatuna fanasitaha وكذلك اليوم تنسى. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu Islam, Allah anatukumbusha katika statement fupi kabisa, mwenye kupuuza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kupuuza dalili na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani ataishi maisha ya dhiki, na bila shaka akhera atafufuliwa akiwa kipofu. Ikiwa atahoji Mwenyezi Mungu, imekuwaje umenifufua kipofu nami nilikuwa nikiona? Atapewa majibu haya: hivi ndivyo ilivyokuwa, uliletewa alama na dalili zetu ukavisahau na kuviweka pembeni, na leo ni kama uliyesahaulika. Tunasema mara kadhaa tamko hili ni kama la majuto, lakini hii itakuwa ni majuto ikiwa ndiyo kauli yako siku ya Kiyama. Lakini ikiwa kauli hii unaisikia leo, fanya marekebisho isije ikawa kauli hii ni majuto siku ya Kiyama. Rejea maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana maelekezo mengi sana. Miongoni mwa maelekezo makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kusali sala tano. Watu wengi wanatafsiri kusali sala tano ni kumfurahisha zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuchukua thawabu nyingi kutoka katika ibada hiyo. Pamoja na ukweli huo, kusali sala tano kuna faida yako binafsi hapa duniani, kama Qur'ani inavyosema, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha, mwenye kufanya lililo jema anafanya kwa maslahi yake mwenyewe, wa man asaa fa'alayha, na mwenye kufanya yaliyo mabaya, haya ni madhara yake mwenyewe. Miongoni mwa mambo mema tunayotakiwa kuyafanya, na hasa kwa historia ya nasadifu kujitokeza katika mwezi huu, ni kusali sala tano. Mtume Muhammad aliitumia sala tano kurahisisha mawasiliano ya Waislamu. Mtume Muhammad na masahaba waliitumia sala kuonyesha nguvu ya Uislamu. Mtume Muhammad na masahaba walitumia sala kuonyesha udugu na mshikamano wa Waislamu, kiasi cha Mtume Muhammad kupasisha sala ya jamaa na kumziwia mtu kusali nyumbani kwake muda wa kuwa masafa aliyopo anasikia adhana inayotoka msikitini. Tosheka na maneno haya. Kipofu mmoja alimwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, ninakosa wa kunielekeza na kunifikisha msikitini kwa sababu mimi na tatizo la kuona. Mtume Muhammad akamwambia, basi kwa namna hiyo ukikosa mtu wa kukuleta basi swali nyumbani. Kipofu akasema alhamdulillah. Anapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, Mtume akamwita, bwana, hebu njoo kwanza. Umesemaje? Bwana, nakosa watu wa kunileta, lakini nyumbani huko ikitoka adhana hapa unasikia? Asema adhana naisikia. Haiwezekani usali nyumbani, lazima uje hapa.
Angalia uzito wa jambo kimawasiliano alilolikemea Mtume Muhammad na kumuhimiza kipofu, hata ukikosa wa kukuelekeza papasa mpaka uhakikishe umefika hapa. Mimi na wewe tuna macho kamili, mimi na wewe tunatumia vipaza sauti, mimi na wewe tunatumia mwendo kasi, mimi na wewe tunatumia bajaji na Uber. Tunawezaje kushindwa kufika msikitini kwa wakati na tukijua ni kwa namna gani sala hili, jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipangia katika wakati? Kwa bwana mmoja alisema, ajabu sana ni mambo ya sala mijini. Sala ya dhuhuri huwa inaisha muda mfupi kabla ya sala ya alasiri, tena kwa jamaa. Akatoa maelezo vipi, kuna mtu kachelewa sala ya dhuhuri akabakia anamalizia rakaa mwisho kwa rakaa ya imamu. Alipofika na yeye rakaa yake ya mwisho, akatokea mtu akamgusa bega, naye anaanza rakaa ya kwanza. Huyu naye alipofika rakaa ya mwisho akatokea mtu akamgusa bega, naye anaanza rakaa ya kwanza. Sala hiyo haikwisha mpaka inaadhiniwa sala ya alasiri. Tuko wapi na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala kwa waumini ni jambo lililopangiwa wakati maalum. Kuheshimu wakati huo ni katika kujenga Uislamu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala wasallu ala nabiyikum alladhi qala Allah tabaraka wa ta'ala fi haqqihi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم على أصحاب رسولك أجمعين وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكافرين ودمر أعداءك وأعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم.